One day Kenyans will look for Baba. One day Kenyans will call Baba's name and they will not hear a voice, a response from anyone. One day Kenyans will miss Baba because Baba is somebody mwenye amepigania Wakenya sana. He is somebody who is a fighter. He is somebody mwenye pia amejaribu kama mwanamume. Without Baba, nobody would be elected in this country. Why? Because people in Azimio are elected because of Baba. People in Kenya Kwanza are elected.
Na mtazamaji, mbunge wa eneo bunge la Embakasi East hapa jijini Nairobi, Mheshimiwa Babu Owino ameonyesha jinsi ambavyo hajafurahia baada ya serikali ya Kenya Kwanza kuongeza gharama ya kupata kitambulisho hapa nchini Kenya kutoka kwa shilingi 100 hadi shilingi 2,000, na pia ile karo ya wanafunzi wa chuo kikuu ambayo iliongezwa hapo awali. Na kupitia kwa ukurasa wake wa Facebook hapa nchini Kenya, Mheshimiwa Babu Owino ameandika na kusema ya kwamba hii gari ya UDA imekata brakes. Kenyans can't tighten the belt anymore 'cause seat belt imekatika. Why can't Ruto just sell Kenya? Apate hizi pesa ananyanyasia wananchi. You prayed so hard to be the president and now you are working so hard to oppress the same people you vote to help. If you are walking and you don't meet the devil, know that you are going in the same direction. Na mtazamaji, hapa Mheshimiwa Babu Owino anajaribu kumaanisha ya kwamba Wakenya sasa wamechoka na hii gharama ya juu ya maisha hapa nchini Kenya, na ni kama anapasha ujumbe ama anapatia rais wa nchi ya Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto ujumbe na kumwambia kwamba auze tu Kenya mara moja.